Hello guys, mambo vipi? Leo nataka nikuelekeze maajabu ya kuweza kuzuia chuma ulete katika biashara yako. Watu wengi wamekuwa wakikumbana na changamoto ya kuvutwa pesa katika biashara zao, na hii kitaalamu inaitwa chuma ulete. Sasa nisikilize kwa makini, najua unaijua kitu kimoja inaitwa ndulele au ndula. Ni tunda moja hivi ambalo ukiling'ata linakuwa ni chungu sana, lakini lile pale lina maajabu mengi, lakini leo nataka kuelezea ajabu lake moja ambayo inaweza kuzuia chuma ulete katika biashara yako. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kutumia shilingi 500 tu. So guys, nimeweka link yako kwenye group hapo. Mtu yeyote ambaye anataka elimu za kidunia, elimu za kuweza kujilinda, nipo kwa ajili yenu. Lakini leo nitaenda kuelekeza ndulele. Unaifanyaje ndulele yako? Unachokifanya, ile ndulele unaipasua katikati. Ukishaipasua katikati, unaidumbukiza hii shilingi 500. Unaichimbia mlangoni mwa biashara yako pale nje. Sijui unanielewa? Mtu yoyote ambaye amekuja na chuma ulete katika biashara yako hawezi akafanya kazi ya aina yoyote ya kuvuta pesa katika duka lako, katika biashara yako. Ni ishu ndogo sana. Hii ni elimu ambayo mmepewa walimwengu katika dunia, lakini ni wavivu kuitumia. Ni watu ambao mara nyingi tumekuwa tukiamini mitume, tukiamini waganga, tukiamini imani potofu, lakini hizi ni elimu ndogo tu ambazo zinaweza zikakuprotect wewe pamoja na familia yako pamoja na biashara yako. Unaichanja ile ndula au ndulele, unaidumbukiza shilingi 500, unachimbia mlangoni kwenye biashara yako. Sijui kama unanielewa. I go by the name Chris Gama aka Black King.